Mtumishi wako. Oh, lipo jambo ambalo Bwana utasema na kanisa la Yerusalemu, utasema na mataifa mbalimbali watakaosikia ujumbe huu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Roho Mtakatifu, tunauliza uwepo wako na nguvu yako pekee inapotamalaki mahali, lazima matokeo chanya yawepo. Ndivyo tutakavyoona katika ibada ya leo, kama jinsi ambavyo umeendelea kutubariki hata wakati huu ni wakati wa kubarikiwa kupitia neno lako. Karibu Roho Mtakatifu, endelea kuwepo mahali hapa na uendelee kubariki mtumishi wako. Tunaomba yote haya kupitia jina la Yesu, amen. Ni heshima yangu sasa kwanza kuomba wewe kanisa la FPCT Yerusalem Tabora, lakini na yeyote yule ambaye atakuwa akifuatilia mahubiri haya kupitia mitandao yetu ya kijamii akutane na kile Mungu ambacho amekusudia siku ya leo. Nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo, mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija. Baba, karibu na Mungu akubariki sana.
Nayo furaha siku ya leo tena kuwepo nyumbani hapa Yerusalemu. Mara ya mwisho kusimama hapa ilikuwa ni mwezi uliopita tuliomaliza juzi, mwezi wa 5 tarehe 12, tukielekea wiki ya Pentekoste. Na baada ya hapo nikasafiri kwenda Nzega Tazengwa, kwa nimeombwa na kanisa letu pale kwa ajili ya mikutano ya Pentekoste. Na Mungu alitubariki, tumemaliza tarehe 19 mwezi huu uliopita. Na ninyi hapa mlikuwa na wageni kutoka nje au wa Canada. Ni kama nilipitwa mambo fulani, maana nilisikia kulikuwa na kwaya ya ajabu siku ile hapa. Wangapi wanaikumbuka kwaya kutoka Canada? Lakini pia tulikuwa na neno la Mungu kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Ndago pamoja na yule Daniel. Kwa hiyo ilikuwa ni ya baraka. Lakini baada ya hapo wiki iliyofuata nikawa tena Mwanza, kwa nimealikwa Mwanza na tumemaliza tarehe 26, nikarudi na kule Mwanza tulikuwa na baraka kote huko Tazengwa, Nzega na Mwanza waliwasalimia. Jamani, pokeeni salamu za watu wa Mungu hao. Amina. Na leo tuna neema ya kuwa pamoja tena ili twende kwenye chakula cha neno la Bwana. Kila wakati Mungu ana jambo la kusema. Na nimejifunza hivyo kwamba katika kutembea na Yesu, yeye hapungukiwi. Ana vitu kila wakati anataka kusema na sisi, anataka kutuongoza, anataka kutuelekeza, na anazungumza nasi wakati tofauti tofauti kufuatana na uhitaji anaouona yeye. Na mara nyingi unakuwa ni wakati ambapo Mungu amekusudia jambo. Na mimi wakati nilikuwa naomba Mungu nikijiandaa, nilipata neno ambalo niliwahi kulizungumza zamani, lakini limekuja kwa namna ya tofauti kabisa. Kwa hiyo somo letu la Jumapili ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 6 2024 lina kichwa kinachosema kufanya kazi ya Mungu kungali mchana. Kufanya kazi ya Mungu kungali namna gani, watu wa Mungu? Kungali mchana.
Hebu fungua sasa Biblia yako kama unayo hapo, kama ni kwenye simu yako, kama ni kwenye maandiko haya ya Biblia. Yohana sura ya 9 na mstari wa 4 na wa 5. Na baadaye tutasoma Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Lakini tuanze na Yohana sura ya 9 na mstari wa 4 na wa 5. Labda tuanze na mstari wa kwanza tupate picha neno hili linazungumza nini, lakini tunalenga mstari wa 4 na wa 5, hasa ule wa 4. Biblia inasema huyu ni Yesu. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zifanye nini? Zidhihirishwe ndani yake. Baada ya hapo sasa, mstari wa 4 anasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni wakati gani? Maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana giza linakuja, lakini wakati mimi nipo, mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Twende pia tuangalie ile Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Baada ya hapo tutaanza sasa kutembea kwenda mbele. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza pale, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Narudia, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kufanya kazi ya Mungu kungali mchana. Mojawapo ya jambo muhimu sana kukumbuka na kulifanyia kazi katika maisha yangu, katika maisha yako, ni kutumia muda tuliopewa na Mungu hapa duniani vizuri. Maana muda huwa haurudi. Ukipita umepita. Ibada kama hii ya leo ambayo Mungu ametubariki kweli kweli kuanzia asubuhi, haiwezi kujirudia kwa namna hii. Inaweza ikaja lakini kwa namna nyingine tu, kufuatana na uhitaji ambao Mungu anauona upo katikati ya watu wake. Na pia fursa tunazozipata za kufanya mambo mbalimbali, sio ya kiroho pekee yake, hata ya kawaida. Fursa tunazozipata za kufanya mambo mbalimbali zina muda wake au wakati wake maalum wa utekelezaji. Kwenye bidhaa hizi tunazonunua, kuna ni wakina nani wanadhibiti ubora wa vifaa, bidhaa, wanaitwa TBS. Hawa wana kwanza ubora, lakini pia wanaangalia na muda wa kuexpire. Nimewahi kuona vitu vinachomwa mpaka unavihurumia. Vimechomwa, Vingi vya mamilioni. TBS imeangalia ikaona kweli ni vyenyewe, lakini muda wake umekwisha wa matumizi, ume-expire. Yaani vitu vime-expire. Nataka kusema hivi, hata katika kutembea na Mungu katika maisha yetu, usifikiri ya kwamba kuna vitu vitakungoja tu. Na hapa unisikie vizuri, kuna watu wamepoteza fursa zao. Ilitakiwa waujue ule muda ambao Mungu anataka kufanya jambo, lakini ukawapita, uka expire. Kwa hiyo wanafukuzia, yaani muda ulishawapita, wanaufukuzia. Hebu poka mkono kama unanifahamu. Kuna vitu Mungu anafanya kwa wakati wake, na ndio maana katika Mwanzo sura ya 18 Ibrahimu alipopata wale wageni, mnaikumbuka hiyo habari watu wa Mungu? Ibrahimu alipopata wale wageni watatu wakafika kwake, na yeye ana ahadi ya kupata mtoto na miaka inaendelea, lakini alikuwa ni mtu anangoja, anasubiri wakati. Ukisoma vizuri pale, wale watu alipowapata wale waliokuwa wanakuja pale, alipowaangalia kuna kiashiria cha kimungu ndani ya Ibrahimu kilimwambia hawa watu sio wa kawaida, usiwaachie hivi. Kama mnakumbuka vizuri, watu wa Mungu, wale watu, sijui nitumie neno gani, sio kwamba walijifanya, wale watu walitaka kupita. Si mnakumbuka? Wangapi mnakumbuka hiyo habari? Walitaka kupita. Ibrahimu akawaambia hivi, kama wakati huu Bwana ndio umemjilia mtumishi wako, nakumbuka hayo maneno, ninaomba usinipite. Na ndipo tumepata huu wimbo unasema, usinipite Mwokozi. Ni Ibrahimu alizuia watu wasipitilize, kumbe ni wageni wake. Sasa geuza upande wa pili, kama angekuwa hana ule umakini, ile sensitivity ya kiroho ya kutambua wakati wa Mungu, wale watu wangepita. Kile akamwambia msinipite, msinipite, na akawazuia, akawaambia tunataka tuandalie na chakula, yaani tuandalie chakula. Akaagiza watumishi. Ibrahimu amejua wakati ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anajua wakati ndio huu. Ibrahimu akaagiza mwanandama mzuri, akaandaliwa haraka haraka, wale watu wakasubiri na vitu vingine vilifanyika. Baada ya hapo wakakaribishwa kwa chakula. Wale watu waliotaka kupitiliza, akawaambia msinipite. Alijua wakati ndio huu. Baada ya hapo wamekula wameshiba, wakamuuliza Ibrahim, maana wakina mama wa Kiyahudi hawawezi kuja kupata chakula na wanaume. Ni kama hizi mila zetu za Kiafrika, wamama kule, wababa kule, hata kama wanapendana, lakini tu ni mila, ni desturi. Sasa wamemaliza kula hapa, wameshiba vizuri, wanamuuliza Ibrahim, maana alikuwa pamoja nao. Kamuuliza hivi, yuko wapi Sara mke wako? Na huko wanajua kabisa yuko wapi? Walitaka tamko fulani. Yuko wapi Sara mke wako? Akasema yuko hemani. Hapo hapo wakatamka ule muujiza ambao Ibrahimu na Sara wameongoja miaka mingi. Akasema hivi, majira kama haya mwaka Sara atapata mtoto kiume. Majira kama haya, kama angekuwa ameangalia tarehe, maana yake tarehe kama hiyo hiyo mwakani Sara pata mtoto. Mama Sara akasikia yuko kule moyoni, Biblia inasema akacheka. Wale watu walikuwa na network ya ajabu ya mbinguni.
Ile network ya mbinguni kanasa, wakaambiwa amecheka. Wakamuuliza, mbona Sara amecheka? Watu ajabu. Watu ajabu hawa. Network ya kiroho inatembea pale. Kuna jambo wakati wake umefika litekelezwe, lakini yule anayetekelezewa lazima ajue majira ya kupokea lile jambo. Mmenipata sasa? Mmenipata sasa? Akasema sikucheka, wakamwambia umecheka. Wakarudia tena ile sentensi ili kufuta kucheka kwao. Akasema tena, akasema hivi, tumesema hivi, mwakani jira kama haya tanyonyesha. Hapo tena Sara hakujibu, hakufuta katiki. Shangilia Yesu! Wakati wa Mungu huwa unaratibiwa, unakwenda na matukio ya kiroho. Ninajua ninachokizungumza. Kuna watu wamepoteza fursa zao kwa kutokuyajua majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo wale watu, kwa sababu walikuwa wamekuja na mission za aina mbili, walikuja kutekeleza hiyo ahadi, lakini walikuwa wamekuja pia wakaangalie hali ya Sodoma na Gomora, maana habari zimefika mbinguni, kuna uovu wa kutisha. Hao hao wajumbe. Sasa wakati wanatoka sasa, Ibrahimu anawasindikiza, wanaelekea sasa wakakague na Sodoma na Gomora kukoje. Je, wanayoyaona kule mbinguni yanayonaswa na rada za mbinguni kwa Baba ndivyo yalivyo? Wakati Ibrahimu anawasindikiza wale watu, Mungu akasema hivi, sasa nimfiche Ibrahimu wakati atakuwa taifa kubwa, yale anayotaka kwenda kuyafanya Sodoma nimfiche. Si ndio? Akamfunulia sasa kwamba sisi hawa wajumbe hawa wametumwa kwenda kushughulikia sasa uovu wa Sodoma, lakini kuna jambo moja ambalo Ibrahimu anaweza kulifanya, ni kuomba rehema. Ibrahimu alipoambiwa hivyo akapiga mahesabu ya haraka haraka, akaanzia juu kidogo, akamwambia Mungu, je, Mungu, wakiwepo watu 50 wenye haki Sodoma, bado utateketeza Sodoma na Gomora kwa moto kama ulivyosema? Mungu akasema pale, nikipata watu wa namna hiyo, idadi hiyo, sitateketeza. Kaona hapo nimefaulu. Akasema inawezekana wasiwe 50, ikawa namba ndogo kabisa. Akashuka wakiwa 45, akasema wakiwa 30 basi. Kumbe anaomba kwa sababu kule Sodoma na Gomora kuna mpwa wake anaitwa Lutu na familia wako kule na hawafiki hata 20. Anateremsha ile idadi ili kusudi ikiwezekana waweze kuokoka. Na akashusha kwenye maombi yake, akashusha, akashusha, akashusha. Mungu akamwambia hata ikiwa hivyo sitateketeza. Kajiridhisha kwa hali hii, nadhani hata mpwa wangu Lutu atafanya nini, atapona. Kuikata hiyo habari, najua ya kwamba walipewa taarifa kwamba wakati, nazungumza neno la wakati hapa. Yesu amesema kufanya kazi ya Mungu kungali mchana. Yaani mchana ya Sodoma na Gomora ilikuwa imefika mwisho. Kuna weusi weusi unaingia pale. Yaani mchana imebaki ndogo sana na hawajui, wanaendelea na ushoga. Lakini kumbe mchana imebaki nukta chache, giza linataka kuingia. Wale wakatolewa. Walipotolewa kwa maombi ya Ibrahimu, wakaanza safari ya kutoka. Na kama mnakumbuka, watu wa Mungu mnaofuatilia, wale vijana wa Lutu, Biblia inasema wakakawia kawia mpaka wakaambiwa fanyeni haraka, usiku karibu unaingia hapa, hamtavuka, mkibaki hapa hamtavuka. Time. Wakavuta wakatoka. Ile wanaondoka, Biblia inasema wametoka tu usawa kwamba Mungu ashughulikie sasa. Tayari mambo.
Yakaanza kule. Wakati ulikuwa umekwisha. Wakati wa mchana kwa Sodoma na Gomora ulikuwa umefanya nini watu wa Mungu? Umekwisha. Mchana maana yake ule wakati wa neema wa kusubiriwa ulikuwa umekwisha. Wasingeweza, Mungu asingeweza tena kuendelea nao. Kwa hiyo baada ya hapo giza liliingia Sodoma na Gomora. Mnaifahamu hiyo. Sasa nirudi sasa kwenye mada. Sasa kanuni hii ya kuisha kwa muda tutatembea nayo kwanza kama kanisa, lakini tutatembea nayo kama mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mtu mmoja mmoja, kwa sababu katika kusudi la Mungu mimi nina muda wangu na wewe una muda wako, na kila mtu ana muda wake ambao Mungu amekusudia jambo fulani, lakini pia kuna muda ambao Mungu amekusudia kwa kanisa lake ulimwenguni kote. Inakwenda namna hii. Kanuni hii sasa, au kweli hii, ilitawala maisha ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai tangu kuzaliwa. Yaani maana yake ni kwamba kila jambo lilikuwa linakwenda na wakati, haukucheleweshwa, alikwenda kwa utaratibu na ratiba. Hili lifanyike sasa, jingine litafanyika baadaye, lakini alikuwa anatembea kwenye ratiba. Sasa kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kutimiza ukombozi wa wanadamu pale msalabani, alikwenda kwa ratiba ya muda, kwa ratiba ya muda. Mpaka siku alipopaa kwenda mbinguni alikwenda kwa ratiba ya muda. Naomba sasa niwape mifano mitatu kutoka maisha ya Yesu mwenyewe ya jinsi muda ulivyotumika kwenye maisha ya Yesu kutimiza kusudi la Mungu. Mifano mitatu kutoka huko kwa Yesu, lakini nitachukua na mfano mmoja kutoka Agano la Kale, halafu tutahitimisha. Maisha yetu vivyo hivyo yanaweza kuratibiwa na Mungu na kutimiza makusudi yake na mpango wake katika maisha yetu, lakini kwa muda uliokubalika na hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hebu tuangalie matukio. Tuanze na tukio la kwanza kwa Yesu. Tunaanza mapema kabisa, twende Luka sura ya 2. Tunaangalia tukio la kwanza kabisa katika maisha ya Yesu. Luka sura ya 2 mstari wa 40 mpaka wa 52. Haleluya watakatifu. Tuangalie jinsi swala la muda la wakati lilivyotembea katika maisha ya Yesu. Tumepata bila shaka. Biblia inasema katika Luka 2 mstari wa 40 kutelemka mpaka pale 52. Sikiliza vizuri. Inasema yule mtoto akakua, yani Yesu, kaongezeka nguvu, amejaa nini? Amejaa nini? Na nini tena? Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko wapi? Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa wana habari? Hawana habari. 44. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta tafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea. Walirejea mpaka wapi jamani? Yerusalemu, huku wakimtafuta. Wamepoteza Yesu, hajapotea. Alikuwa hajapotea. Ana lengo, kuna jambo, huo ni wakati, kuna jambo linajengwa pale. Sasa inashangaza, Inasema hivi katika ule mstari unaofuata wa 40 na ngapi sasa na 6. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona wapi? Hekaluni, ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Hapo Yesu ana miaka 12. Wakati wanatoka kwenye sikukuu walifikiri si huu msafara yumo. Wakaanza, walipofika sasa wakaanza, labda yuko kwa shangazi yetu kwenye ukoo, hayupo. Labda yuko kwa nani, hayupo. Jamani, mtoto hayupo. Mtoto nani? Yesu mwana wa Mungu hayupo. Mwendo wa siku tatu wanarudi sasa kwenda kumtafuta Yesu. Sasa ni wakati unafahamu maneno ya Mungu unapoyasoma unayaona kwa upya. Nikaanza kujiuliza, nani wakati amepotea huko, nani alimfadhili Yesu chakula na malazi? Nani alikuwa mfadhili wake? Siku tatu. Sawa, yuko hekaluni anasikiliza na kuuliza maswali. Alikuwa anakula wapi? Alikuwa kwa nani? Sasa haya, na wewe weka akiba yako. Unayelipenda neno la Mungu, weka akiba yako. Lakini kuna siri ya ajabu sana. Sasa yuko hekaluni anawasikiliza na anauliza maswali. Usifikiri ya kwamba hii ilitokea bahati mbaya. Kwenye utaratibu wa Mungu ilikusudiwa, ilikuwemo, ilikuwa ratiba. Na utaona tu atakapoanza kumuuliza atakavyowajibu pale. 47. Nao wote waliomsikia pale kwenye kikao sasa, waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Sio tu kwamba alikuwa anauliza, alikuwa anajibu pia. Akiwa na miaka 12. Yuko kwenye safari ya kwenda msalabani, lakini hatua kwa hatua Yesu anafanya kila ambacho anapaswa, hata kama umri wake bado ni mdogo, yuko kwenye ratiba na kutekeleza kusudi la Mungu. Najibu maswali, nauliza na mengine, na majibu yake yaliwashangaza wale wakubwa pale, na wengine hata hawakujua ni nini kiko mbele yake, hawakujua kabisa. 48. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, wazazi hawa sasa, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni, sio kwa furaha, kwa huzuni. Sikiliza mstari wa 49. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wananifuata vizuri? Mungu ni wa ajabu kabisa. Hamkujua. Yaani kwenye ratiba ya Mungu kitendo hicho kilikuwemo, lakini wazazi hawakujua. Hawakujua kwamba imenipasa kuwepo nyumbani mwa Bwana, mpaka mnanitafuta, mpaka mnahuzunika, hamkujua. Neno la Mungu ni la ajabu sana, ajabu sana. Ule wa 50 sasa, tuteremke tumalize. Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia, na ni kweli hawakuelewa kabisa. Yuko kazini sasa, ameshaanza pole pole. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii na mamaye naye alikuwa akiwatii, si ndio? Akiwatii na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake, akayatunza tu moyoni. Kama wakati ule anaambiwa utapata mimba, utamzaa mwana, aliyaweka moyoni, na hili nalo akaliweka moyoni. 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Jambo hili tunalolizungumza Ni kwenye safari ya Yesu ya kwenda kwenye ukombozi, lakini jambo hili linatendeka kwa wakati wake. Hatua nyingine ya pili, twende katika Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili. Hilo ni tukio la pili la Yesu na lenyewe linafuata wakati. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wapenda neno, Bwana Yesu. Sura ya pili, tuanze na mstari wa kwanza pale. Sasa hapa ni Yesu na wanafunzi wake na mama yake Yesu. Hapo sasa alishaingia polepole, wanafunzi wamechaguliwa, wanafunzi wako pamoja naye, lakini bado hawajamuelewa sawa sawa, lakini yuko kwenye ratiba ya wakati wa Mungu. Yuko kwenye ratiba ya wakati wa Mungu. Biblia inasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye akamwambia, hawana divai. Mzazi anafikisha sasa hitaji hilo la kwenye sherehe hii, hawana divai. Sikiliza jibu la Yesu pale. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia, nisubiri subiri kidogo, ninaenda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri subiri kidogo, lakini kwa sababu umeleta hitaji, ngoja tuone sasa tutalifanyaje, lakini kwa wakati bado kidogo. Kwa wewe unayependa kufuatilia mambo ya kiroho ya kutembea na Mungu, hii ni pointi kubwa sana aliyoisema Yesu, wakati wangu bado kidogo. Sasa hilo linaweza kuwa jibu pia hata kwa ishu yako moja ambayo unayo, kwamba wakati bado kidogo, lakini nakuja. Haleluya, haleluya watakatifu, haleluya. Baada ya hapo, mama hakuona busara kuendelea kubishana na mwanaye. Mstari wa 5 unasema hivi, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yaani akifunguka tu akasema jambo fulani, huyu Yesu mfanye lolote, liwe linaingia akilini haliingia akilini, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama akamaliza, anamjua mwanaye, anajua huyu ni wa namna gani. Maana haya matukio haya ya kuweka mambo moyoni na maswali ambayo anawauliza, hamkujua ya kwamba imenipasa kuwa nyumbani mwa Bwana, yanawafanya wajue huyu sio wa kawaida. Na anakumbuka sasa zile salamu ya kwamba huyu atakayezaliwa atawaokoa watu na dhambi zao. Bila shaka mkanda unaanza kuzunguka. Kaishia tu kuambia lolote mtakalosikia, anawaambia fanyeni, mnanisikia? Mfanye, msimbishie, fanyeni. Haleluya! Sasa habari hii mnaifahamu, niifupishe, si ndio? Akawaambia sasa waanze kuchota maji waweke kwenye mabalasi, mabalasi 6 ya maji. Anzeni kuchota maji. Inaingia kwenye mantiki, kinachotakiwa sio maji Yesu, inatakiwa divai. Lakini wameambiwa hivi, lolote atakalowaambia mbele ya safari ni yeye anawajibika. Si wakaanza kuchota maji, sombelea mapipa 6, wanasombelea. Kinachotakiwa ni divai, lakini wanasomba maji. Nani ameagiza? Yesu amesema tufanye. Wakaenda na hilo zoezi, wameendelea na hilo zoezi. Walipofikisha ujazo unaotakiwa, wakarudi wakamwambia Yesu, wakamwambia ile kazi uliyotutuma tumemaliza, yameshajaa. Njia inayofuata sasa ni nini? Na yenyewe ni kirahisi tu. Akawaambia hivi, anzeni sasa kuchota, mpeleke kwenye meza kuu. Akili inasema hayo ni maji, unapeleka maji kwenye meza kuu. Wanakumbuka ile statement ya Mama Mariamu, amewaambia lolote atakalowaambia liwe lina mantiki kwenye akili yenu, fanyeni. Haleluya, fanyeni. Huyu yuko kazini tayari, ingawa amesema wakati wake bado, lakini akitamka linatimia.
Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Wakajikaza kwa imani. Wale watu walikuwa na imani, wakaambizana, mmesikia vizuri kwamba amesema tuanze kusevu sasa kwenda meza kuu. Na mimi nilisikia hivyo hivyo. Wakaanza kuchota, wakaanza kupeleka. Yaani wakati wanayachota, jamani, ni maji. Wakati yanachotwa ni maji. Sasa masuala ya kiroho ya kimungu ni ajabu sana. Kabla hujatembea kwenye imani huwezi kuona matokeo. Watu wengine wanataka waone matokeo kabla ya kuanza kutembea kwenye imani. Imani ndio inayozalisha yanayotarajiwa. Sasa wanachota wao, wakaanza kutembea kwenda high table. Hawakujali kama ni maji, lakini wameambia anzeni kusevu watu, muujiza bila shaka utatokea. Ile wanachukua yale maji katikati hapo wanatembea nayo katikati, kabla hawajafika mezani, muujiza taa, wanaanza kuona rangi inabadilika kwenye maji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Taa katikati ya ile safari, wanakwenda kufika pale walipokusudiwa. Jamani, ni divai iliyotoka kwenye mapipa 6 ya maji, kwa sababu Yesu ametamka neno. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu akitamka neno itabadilisha hali yako, atabadilisha changamoto, atabadilisha hicho ambacho kinakusumbua, maana ni mwana wa Mungu aliye hai. Wanayafikisha pale, jamani. Kama kuna vitu vya kujifunza duniani vipo. Yaani ule umbali wa kutoka kwenye mapipa kwenda meza kuu, kimetokea kitu cha ajabu hapa. Wanafika pale, wanamkabidhi yule mwenye kutesti, ana yaonja yale maji ambayo sasa ni divai. Anasema hii bwana ni ya grade 1. Hii divai imetoka wapi grade 1? Haleluya! Imetoka wapi? Hii nambari 1 namna hii. Kawaeleza kwamba imetoka kwa mkuu, toka kwa Yesu. Wakaanza kutumia, wakaanza kutumia. Mwishoni sasa, naomba tusome hayo maneno ambayo yanakoleza hiyo habari vizuri. Ni nini kilikusudiwa? Ule mstari wa 11 wa Yohana 2 unasema hivi: mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakafanya nini? Wakafanya nini? Walikuwa bado hawamjui. Kwa hiyo ilikuwa shule, kwa sababu baadaye atakapokuwa amekufa msalabani atawaacha hawa, lazima wajifunze kuanzia sasa. Kabla hajaondoka anatembea nao, amekwenda nao, mnajua mpaka msalabani pale yakatokea kutokea, lakini mara ya kwanza kuweka tiki ya kumwamini kabisa yeye ni Kana ya Galilaya. Kwa mtindo huu, si ulituita tu wavuvi watu, kwa mtindo huu tutatembea na wewe kwa namna hii, na maji yamegeuka ya kuwa divai. Kwa mtindo huu Yesu, sisi na wewe hatuachani. Wakamwamini. Punga mkono wako kwa Biblia. Na hili nalo linatendeka kwa wakati. Pointi yangu kubwa ni wakati. Mungu anafanya jambo kwa wakati. Jambo la tatu, mfano wa tatu ambao naenda kumalizia, niingie ule mfano wa nne alafu tuanze kuteremka. Mfano wa tatu ni Yesu na mwanamke Msamaria pale sura ya 4 tu, Yohana hiyo hiyo. Yesu na mwanamke Msamaria pale. Kutana naye, habari naifahamu wengi. Kutana na Yesu anakwenda kuteka maji. Yesu anamuomba maji, lakini baadaye anagundua ya kwamba kumbe Yesu sio wa kawaida. Anamwambia, hebu kwanza kama unataka nikupe maji, hebu nenda kaite mume wako kwanza. Hebu kaniitie mume wako. Anamchokoza tu, maana anajua hana mume, na huyu aliyekuwa naye watano, huyu naye sio wa kwake. Yule mwanamke aliposema sina mume, Yesu akamwambia umesema kweli, maana umekuwa nao hawa Hawa na hawa na huyu uliye naye sio mwenyewe, sio wa kwako. Wanaonana mara ya kwanza, kumbe hapo Yesu anatembeza neno la maarifa. Yesu ni nabii hapo hapo. Baada ya hapo, mwanamke mwenyewe bila kuambiwa anakimbia kwenda kijijini kuwaita wanawake na wanaume, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote, njoni mtazame. Kumbe tayari hapo ni mwinjilisti, anawaleta watu kwa Yesu. Watu wanamiminika, wanamwendea, wanamwendea, wanakimbia, wanamwendea. Sasa hatua ambayo nataka tuisome ni pale ambapo hilo linatukia, wanafunzi wake wakaja sasa na hoja ile, sura ya 4 mstari wa 27, tusome pale. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Wanafunzi wake hao. Basi yule mwanamke kawacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Sasa wakati huyu mwanamke sasa ameenda kijijini, si wanafunzi sasa wakabaki na Yesu, wao na Yesu. Sasa huyu mama amepeleka zile taarifa. Ule mstari sasa wa 31, huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule, maana walijua hajala hata chakula. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi, mstari wa 35, hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu yatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa kufanya nini? Kwa kuvunwa. Kauli hiyo ya Yesu kwa wanafunzi wake, anawafundisha jambo lililo kubwa kabisa kupita yote, sio kile chakula anachokisubiri. Anawaambia mapenzi ya Baba ndiyo chakula kikuu. Baada ya hapo anaunganisha sasa na mavuno ambayo tayari yameiva. Na hapa anapozungumza mavuno, anazungumza sasa kuwaleta watu kwa Yesu, na mfano hayo ni huyu mwanamke ambaye anakwenda kuwaita sasa wale watu kutoka kijiji. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule mwanamke alileta conference kubwa, watu wakaja, watu wakasaidiwa, watu wakamwamini Yesu kwa neno la mwanamke huyu. Lakini chanzo chake ni kwamba Yesu alikuwa anatembea na wakati, anazingatia wakati wa kufanya jambo ili matokeo ya kazi ambayo Mungu amemtuma yaweze kuonekana. Huo ni mfano wa tatu wa wakati. Twende mfano mmoja katika Agano la Kale kutoka kitabu cha Nyakati ya Kwanza. Nyakati ya Kwanza. Nyakati ya Kwanza sura ya 12 na mistari miwili, 32 na 33. Bila shaka tumefika Nyakati ya Kwanza sura ya 12, 32 na 33. Biblia inasema hivi, tunakwenda kuangalia habari ya Waisraeli katika makabila yao na majukumu aliyokuwa wamekabidhiwa kila watu. Inasema, na wana wa Isakari watu wenye nini? Wenye akili za kujua nini? Wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Yaani hawa jamaa ndio walikuwa kama Kama watu wanaotembea mbele ya wenzao, kwa sababu wanajua ni nini kinatakiwa kifanyike na kwa wakati gani kifanyike. Wana wa Isakari wanaojua nyakati na majira ya nini kifanyike. Mstari wa 33, Wazabuloni, watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna, 50,000, askari wastadi, wasiokuwa wenye moyo wa kufanya nini? Mlio na Biblia, wasio na moyo wa kusitasita. Wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nyakati katika Israeli. Lakini sio hivyo tu, walikuwa wanajua pia ya wapasayo Waisraeli kufanya na wafanye wakati gani, ili wakutane na kile ambacho Mungu amekusudia kwa wakati huo. Kwa hiyo ni muhimu sasa tuzijue nyakati zetu na twende na wakati na mazingira ya sasa katika utendaji wa kazi zetu. Nimesema tunazungumzia kufanya kazi ya Mungu, lakini kufanya kazi ya Mungu haina ya maana ya kuhubiri peke yake. Kwenye biashara yako unaweza kufanya kazi ya Mungu, kule shuleni unaweza kufanya kazi ya Mungu, kule chuoni unaweza kufanya kazi ya Mungu, kwenye kilimo bado utafanya kazi ya Mungu, maeneo yote. Pointi kubwa ni kwamba tuzijue zile nyakati ambazo Mungu anataka tufanye jambo fulani, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akapishana na wakati wa Mungu na ikawa hasara kwake. Wana wa Isakari walikuwa na uhusiano mzuri na ndugu zao. Sasa hatuna muda sana, ungechambua kila kabila hapo yaliyotajwa. Kwa mfano Zabuloni walikuwa ni wafanyabiashara, na hawa ndio walimsaidia sana Isakari. Yeye alikuwa ni mtu wa kutafakari, wa kuona maono, wa kujua Waisraeli wanapaswa wafanye nini, lakini Zabuloni alikuwa ni mfanyabiashara, lakini walishikamana. Kwa hiyo walimsupport. Kutendeka kwa urahisi, mambo hutendeka kwa urahisi kwa kuwa na mahusiano mazuri na ndugu na watu wengine. Uhusiano wako na watu wengine, iwe kihuduma, iwe kibiashara, iwe katika engo yoyote ya maisha, uhusiano ni daraja lako la kukuvusha kwenda ng'ambo ya pili. Haleluya. Wangapi wana marafiki hapa? Aha. Nani hana rafiki hapa? Itakuwa ni jambo la ajabu sana, maana hata wabaya kwa wabaya wana marafiki. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana rafiki. Sasa swali tu linakuja, ni rafiki wa aina gani? Sasa hayo hilo ni jingine. Lakini wana wa Isakari na Zabuloni walifanya kazi pamoja na walijua nyakati gani wafanye nini kwa pamoja. Na wana wa Isakari waliwarejeza Israeli katika mapenzi ya Mungu. Ukisoma ile package yote, wana wa Isakari walifanya nini katika Israeli? Waliweza kuwarejeza. Walijua hili lifanyike wakati huu na hili lifanyike wakati huu na hili lisifanyike. Walipewa hiyo. Nataka kuteremka sasa kwenye kusudio la somo hili. Nataka kwanza nianze kwa kusema hivi, muda tuliopewa na Mungu wa kuishi duniani, muda unaweza ukawa ukuta. Hujawahi kusikia watu wanasema muda ni ukuta? Wangapi wamewahi kusikia huo usemi? Muda ni nini? Ni ukuta. Na mfano ni mzuri tu ili tusiende mbali sana. Sodoma na Gomora, muda kwao ulikuwa ni nini? Ukuta. Ilifika mwisho, Mungu akasema hapa basi, sitaendelea, sitaendelea nao kwa jinsi wanavyoenenda. Yani muda aliokuwa amewapa wajirekebishe ulipoisha ikawa ukuta. Kwa hiyo muda unaweza ukawa ukuta. Sasa unaweza ukawa ukuta vile vile kwa yale ambayo mimi nataka kufanya. Nimekutana na watu wengine wanasema mimi Bwana nitamtumikia Mungu baadaye, na mpaka nina shuhuda za watu miaka ya nyuma alisema mimi Mungu ameniita, lakini ngoja kwanza nifanye hili, nifanye na lile, nifanye na lile. Anangojea umri uende. Muda ni ukuta. Hutatimiza kila ambacho Mungu anataka ufanye sasa. Jamani, wangapi mnanielewa? Muda ni ukuta. Kama Sasa kama una ndoto sasa, zifanyie kazi. Muda ni ukuta. Kuna watu wanaahirisha kufanya mambo ya muhimu sana na muda unakwenda. Unafahamu ya kwamba ukifanya jambo la kimungu kwa muda, kuna anointing pale, kuna upako kwa lile jambo ukilifanya kwa wakati. Ukaja ukalifanya wakati sio, huwezi kutembea na upako ule ambao ulipangiwa na Mungu utembee nao kwa wakati ule, kwa sababu unafukuzia kitu ambacho kimeshakuacha. Hili ni somo ambalo wanaotembea na Mungu watanielewa vizuri sana. Kuna watu wamepoteza fursa, wanajaribu kukimbilia kama wameachwa, wanakimbilia wameachwa, lakini kuna watu bado hawajaachwa. Angalia sana kutumia muda wako vizuri na malengo na ndoto zako, ili uingie pale ambapo Mungu anakusudia kwa wakati wake, kwa sababu ukiingia kwa wakati wake, ipo neema ya Mungu ya kukuwezesha wakati huo. Wangapi wamenielewa? Iko hivi. Ngoja niwape ushuhuda. Mimi na malikia wangu huyu anaandika andika mafundisho, Mama Shija. Mwaka 96, wakati Mungu anashughulika na mimi sasa kwamba niingie full time kwenye utumishi wa kuhubiri, wa kufundisha neno. Mwaka 96 niko Dar es Salaam, ninafanya kazi kama afisa utawala na uhusiano wa kituo chetu cha Kurasini, Administrative and Public Relations Officer wakati ule, na mama yuko kwenye sehemu yake pale pale sasa. Mungu akaja anasema, mwanangu, wakati wa wewe kubaki kwenye hiki kituo umekwisha. Kaniambia kabisa, utaanza kutembelea kwenye eneo sio la kwako, kati umekwisha. Na mimi ninamshukuru Mungu, wakati ananiambia hivyo, na mke wangu naye akaambiwa hivyo hivyo. Na wakati ule sasa, kama ni kale ka neema kwa mafanikio kapo. Dar es Salaam ni joto sana, lakini nyumba tuliyokuwa tumepangishiwa na kanisa letu, ninaongoza taasisi na wazungu wamo mle, mimi ndio afisa utawala wao pale, na wao wenyewe ndio waliniomba nikasimamie pale Kurasini Center pale. Wakati ule wazungu wamejaa pale, Waafrika wamejaa pale, mimi ndio sasa kabosi kadogo ka afisa utawala pale. I say Dar es Salaam na joto lote lile, ukifika nyumbani maviyoyozi vyumba vyote, cha watoto ni viyoyozi, maviyoyozi. Na kule chumbani kwetu chumba kikubwa viyoyozi, ni baridi tupu usiku kucha. Cha kufanya unalibadilisha tu, lipunguze kidogo au unaliongeza kidogo. Naenda unachungulia na kwa watoto, labda limezidi sana baridi, unarudisha kidogo. Ukienda ofisini na kwenyewe ofisi imejaa air condition yote kuanzia sebuleni pale mpaka kwenye vyumba vyote, maana Waswidishi walikuwepo pale, hatulipi hata senti. Unaingia na tai ofisini, hakuna shida ya joto, maana air condition inapuliza mle ofisini. Acha hiyo, unatoka ofisini unakwenda kwenye ofisi za serikali. Nimekabidhiwa Pajero, wakati ule ndio zimeingia Pajero. Pajero na yenyewe ina air condition. Hebu cheki maisha ya namna hiyo. Mwambie jirani yako, hebu cheki maisha aliyoishi mchungaji. Usio wa kiroho sana, cheki na hiyo. Usijifanye wa kiroho sana, maana ndio haya yanawakiua watu. Kwa hiyo natoka nyumbani, ofisi ya air condition. Nikitoka naenda mjini kwenye gari la air condition. Nikirudi nyumbani nafungulia air condition. Mungu akupe nini Kiswahili cha watu. Halafu Mungu anakuja na agenda, wakati umeisha. Wakati umeisha, nenda kahubiri Injili. Unaliacha gari, unaiacha hiyo Pajero, unaacha yote hayo na mafriji sasa na madipufrizo unaacha. Kumbuka watoto wetu Barnabas na Lydia wakiwa wadogo wadogo, tuna kikao cha familia sasa cha kuacha na kuingia kwenye kusudi la Mungu. Wanatuuliza hivi, sasa mama na baba, na haya mafriji tutaenda nayo? Tunawaambia haya ya wenyewe, Mungu atatupa na ya kwetu huko, twende zetu.
Mungu akatufanikisha, tukarudi Tabora, tukaendelea kumtumikia Mungu na Mungu akatubariki. Pointi yangu kubwa, tumika sasa kungali mchana. Rudia tena nilichokisikia moyoni, mtumikie Mungu sasa bado kungali mchana. Naweza kusema wakati bado una nguvu. Kuna watu watatamani baadaye miaka inayokuja, laiti ningeutumia ule muda, utakuwa wakati huo umeshakupita. Wakati wa kutumika ni sasa. Yesu akamwambia inatupasa kuzifanya kazi yake aliyenipeleka kungali ni mchana, usiku unakuja hutaweza kufanya kazi. Sasa kama unamtumikia Mungu kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako unatokana na biashara yako au na kazi yako, mtumikie sasa. Kuna wakati mambo yatabadilika, tumika sasa. Unasikia mzigo wa kufanya kazi ya Mungu, wakati huo Mungu ana fungu lako la upako. Ukiingia wakati maji yametibuliwa ya wito, neema ya Mungu inakufuata na mafuta yanakufuata. Kila utakapokanyaga utafanikiwa. Ukauacha muda ukapita, ukaja ukaingia wa kwako, utaingia mkavu mkavu. Marehemu Bonnke sasa amekwenda kwa Bwana. Alishuhudia kwenye ushuhuda wake kwenye kitabu chake kwamba kuna kazi fulani watu wawili waliambiwa na Mungu wafanye, hawakufanya. Mungu akamwambia, Bonnke, naomba ufanye hii kazi. Kuna watu mmoja nilimwambia hakunisikiliza, nikamweka pembeni. Kuna mwingine nikamwambia hakunisikiliza, akamweka pembeni. Wewe ni watatu, naomba uniamini uifanye hiyo kazi. Kazi yenyewe aliambiwa hivi: andika kitabu kinachozungumza juu ya msalaba wangu na kiwe na kichwa kinachosema kutoka alama ya kutoa kwenda alama ya kujumlisha, from minus to plus, halafu unaweka msalaba pale. Na hicho kitabu nataka kifike kila nyumba ya mtu wa Amerika, kifike. Bonnke alichouliza tu, nani atagharimia? Mungu akamwambia nitagharimia, wewe andika, mimi nitagharimia. Wakati hilo jambo linatendeka, mimi nilikuwa Canada ninasoma kile kitabu. Bonnke anasema akakiandika. Alipokiandika from minus to plus, kutoka alama ya kutoa kwenda kujumlisha, maana yake kutoka maisha matupu kwenda maisha yenye maana na Yesu Kristo. Kilitembezwa hata kwenye boksi letu pale nilikuwa nakaa Canada, tulikuta kile kitabu kimedondoshwa mle kila nyumba Amerika, na kilichukua mamilioni. Sasa alipoitika tu na ule upako, ile neema Mungu ameiachilia, aliposema Mungu niko tayari kukiandika kile kitabu, Mungu akagusa watu wenye makampuni, matajiri, akawagusa, hakulipa hata senti, waligharimia ile gharama kwa sababu alitumbukia kwenye kazi ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kwa wakati wenyewe. Akashuka na mafuta yale yale na neema ile ile. Mungu huwa anagharimia cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenipata? Tufanye kazi ya Mungu. Tufanyeni kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu bado una nguvu. Vijana, fanyeni kazi ya Mungu. Iwe uko shuleni, uko chuoni, wakina mama, wakina dada, fanyeni kazi ya Mungu kungali mchana. Tanzania hii tuna uhuru wa kuabudu. Nenda nchi za Ulaya, huruhusiwi kuzungumza Yesu darasani au popote kwenye chuo, huruhusiwi, ni marufuku. Leo hii mpaka tunaombwa, leteni walimu mashuleni, watoto wanacheza tu wakati wa kipindi cha dini, wanazubazubaa, leteni walimu. Hatuna watu wa kuwapeleka. Nchi iko wazi ya Dr. Samia inaruhusu watu wamwabudu Mungu wa dini zote za aina mbalimbali, lakini hatujatoka. Mungu amenihimiza sana, Tuifanye kazi yake kungali mchana. Fanya kazi ya Mungu kungali mchana. Popote kwenye eneo lako, nirudie tena, uwe mfanya biashara fanya, uwe ni mkulima fanya, mwanafunzi fanya, mama fanya, kila mmoja awe bize, awe bize na kuwaleta watu kwa Yesu kungali mchana. Kuna usiku unakuja, utatamani, utaanza kusema laiti wakati ule ningefanya, ningekuwa na matokeo. Wakati utakuwa umefika wa kwamba wewe huna sehemu tena ya kufanya. Ni kama wakati Nehemia anajenga ile Yerusalemu, wakina Sanbalat na kina Tobia wakataka kuingia, akawaambia ninyi hamna fungu katika hili. Kuna wakati Mungu atakwambia hauna fungu katika hili, waachie wengine, wewe ulipoteza muda wako. Yesu anasema tutende kazi yake kungali mchana. Ninapomalizia niwape mfano. Yule mwanzilishi wa makanisa ya Sweden ambayo baadaye walileta injili hapa, anaitwa Lewi Pethrus, mhubiri ambaye alikuwa anahubiri maneno ya Mungu kwa njia rahisi sana. Akaenda Amerika, akarudi. Mungu akamtumia kwa uamsho mkubwa. Makanisa yale waliotuma wamishonari kuja Tanganyika wakati ule walikutana na ule uamsho ambao mtumishi huyu wa Mungu alikutana na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu. Wamishonari wale wakatuma wakaja Tanganyika wakati ule. Na kwa kanisa la kiroho Sweden, hilo ndio lilikuwa kanisa kubwa na mpaka sasa ni kanisa kubwa kuliko yote ya kiroho Stockholm, naitwa Philadelphia Church, Pentecost Church, Stockholm, Sweden, kubwa. Mwaka 73 mpaka 76 Mungu akamwambia ili kanisa liweze kujizidisha, wafundishe watu, kila mshirika mmoja alete mtu mmoja kwa Yesu. Mtu huyu tu. Efraim, hebu simama. Mimi na Efraim shemasi wetu, mimi nilete mtu mmoja. Yaani kabla Disemba haijafika. Hebu fikiria, mimi nilete mtu huyu tu na Efraimu alete mtu huyu tu mmoja kwa Yesu. Alafu mwambie na jirani yako sasa uliyekaa naye kushoto au kulia, mwambie na wewe leta mtu mmoja. Mmoja tu, mwambie mmoja tu. Kazania mmoja tu. Umlete humu kanisani awe mshirika kabisa, ni kuanzia kumtubisha mmoja tu. Nataka kuwauliza, tukileta kila mtu mmoja tutaabudia wapi hapo? Mgeukie jirani yako, tukileta kila mtu mmoja tutaabudia wapi? Tutajenga gorofa jingine. Tutapanda kule juu watumishi wanasema. Na haitatosha, yani ni njia rahisi sana. Asante rafiki yangu Efraim. Nahimizwa kuliambia kanisa la Yerusalemu, wewe uliyeokoka unampenda Yesu, omba Mungu, funga na kuomba mwaka huu, leta mtu mmoja tu hapa kanisani, mmoja tu, usilete wawili, mmoja tu, uone kama tutatosha. Mmoja tu. Mzee Kanyuka, mzee wangu wa kanisa, mwenyekiti wa Praise and Worship, leta mtu mmoja mwaka huu mpya. Na mimi naomba hapa, sio tunawaambia wengine, mimi naomba. Na tukikubaliana, tukadhamiria, tukafunga na mabinti, marafiki zenu wale kule kule, nashikana naye tu rafiki, zungumza naye vizuri, twende kanisani. Unaweza ukaanza tu hata kwa kumkaribisha kuja Yerusalemu, twende kanisa letu lina ibada nzuri, kwaya zenye upako na kadhalika na kadhalika. Unakuja naye hapa Jumapili ya kwanza, Jumapili ya tatu, utasikia anasema na mimi nataka kumpokea Yesu. Si tayari, si tayari. Tuwalete watu kwa Yesu, kila mshirika mmoja wa Yerusalemu kwa moyo wa kupenda na kumwomba Yesu alete mshirika mmoja tu ambaye hajaokoka mpaka Disemba. Na inawezekana. Nasema na inawezekana. Wengine wanasema Mimi hata sijui, sijawahi hata kusema na mtu hata mmoja. Njoo kwa ofisi ya mchungaji tukufundishe namna ya kusema nao, au tuitishe basi semina ya namna ya kusema na watu. Tufanye semina ya kanisa zima ya namna ya kuleta watu kwa Yesu. Nakwambia watakuja. Yaani nakwambia wewe tena utasema mchungaji alisema mmoja, mimi watano. Utaona jinsi ilivyo ya baraka sana. Mwingine anaweza hata kaleta 10 mwaka huu. Shida ni kuanza. Narudia tena, Sayuni kwaya, leteni watu kama mlivyo idadi ya kwaya, mpaka na mkiwaleta hivyo viti mnawaachia washirika wapi? Ninyi mnakuwa mnakaa kule. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi. Imetupasa kuzifanya kazi zake kungali mchana. Usiku unakuja, hatutaweza. Hata mimi najua usiku unakuja, hatutaweza. Neema bado ipo, mlango bado upo, uwezekano upo. Tuna afya, tuna uzima. Yesu ametujaza na Roho wake Mtakatifu. Hivi tunanena kwa lugha, baadaye iweje sasa? Waliponena kwa lugha akawaambia nendeni kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Sio kunena tu tata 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 hapa, nendeni sasa. Baada ya tata tata tata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Ukristo unaweza ukageuka kuwa wa kujibarikia tu. Mnajibarikia au mnafurika, mkitoka nje kimya kama hampo. Kristo wa namna gani huo? Wale mitume moto, kwa moto wa kuotea mbali. Na wakafanya sasa zile fellowship kama hizi za kwetu za nini? Za nyumba kwa nyumba hizo. Wakawa wanazifanya. Na mkate wenzetu ushirika ulikuwa kila wiki meza ya Bwana. Wakati mwingine wanashiriki kwa Dr. Ngusa, wakati mwingine kwa Patrick. Yaani popote walipo wanasema ushirika wiki hii wapi? Kwa Patrick. Tunakusanyika pale na ushirika hapa. Sasa kilichotokea, akasema watu wangu hawa ni wazuri na fellowship zao ni nzuri, lakini wakiendelea tu na mikate nyumba kwa nyumba hawatawafikia wapi? Watu wa mataifa. Akasema hivi, ngoja nipunguze tu neema kidogo, niivute kidogo tu niipunguze, kaingie kama mateso. Si wakatandikwa, wakatawanyika. Stefano akaangukia kule, Filipo akaangukia huko. Wangapi wanasubiri mateso ndio wakaombea? Hakuna hata mmoja. Twende kwa hiari. Francis, Emma Francis, huko kwenye idara yako ya huko mitaani, walete watu kwa Yesu. Amen. Leta watu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Hayo ni mapatano yetu. Kuanzia baada ya ibada hii tuifanye kazi ya Mungu kungali mchana. Kwa hiari, kwa moyo, leta mtu kwa Yesu mmoja tu. Naomba praise and worship mje hapa. Tumwabudu Bwana. Sasa kanisa la Mungu linazaa. Kanisa ambalo lina nguvu za Roho Mtakatifu linaongezeka, linazaa, sio tasa. Kanisa linalozaa, kanisa linalowaleta wengine kwa Yesu, kanisa lenye uchungu na waliopotea. Mzee Kauzeni, sina wewe uko tayari? Mzee Kauzeni naye yuko tayari, mtu mmoja. Mama Shija yuko tayari, mtu mmoja, hata zaidi hapo. Naona mchungaji Ngusa na mama hapo wanatabasamu, wako tayari. Mama Ngusa kule ofisini kwake na wateja wengi, na Dr. Ngusa hivyo wa kila namna, huko na watibu, huko nawaambia na Yesu. Haleluya, tumwabudu Bwana. Ajenda tunakwenda kuomba kwa ajili ya kufanya kazi. Tumeshajazwa Roho Mtakatifu. Jumapili iliyopita kulikuwa na mafuriko ya Roho Mtakatifu, na asubuhi tumefurika na Roho Mtakatifu. Sasa twende kazini. Baada ya Roho Mtakatifu kutujaza, huwa anakuja na ujasiri, tukafanya kazi ya Mungu, tukawaambie watu habari za Yesu, tuwalete kwa Yesu. Karibu. Karibu shukrani. Karibu.
Weka moyo wako tayari kwa ajili Kuna amani, kuna majibu, kuna majawabu, kuna miujiza. Haleluya! Mwambie Bwana, napenda kukaa uweponi mwako milele na milele. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, napenda nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae, nikae.
Tuinue mikono yetu.
Sisi tunapenda kukaa, ninapenda nikae uweponi mwako Bwana milele yote. Bwana, uweponi mwako nikae, nikae uweponi mwako Mfalme, nikae, mimi napenda nikae, nikae milele yote. Bwana, nikae uweponi mwako Bwana, wewe, uweponi mwako nikae, nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako, mimi napenda nikae uweponi mwako, napenda nikae uweponi mwako, napenda nikae milele yote. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, uweponi mwako.
Inawezekana kuna mwingine anasema, mimi hata kama mchungaji hajaniita mbele, nataka nije mbele kwa kuombewa, kwa utumishi, nifanye hiyo kazi ya utumishi na nguvu ya Mungu. Kama kuna watu wa namna hiyo, unasema nahitaji niombewe, nifanye hiyo kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu nikiwa nimeombewa. Wakati tunaendelea kuimba.
Sasa anza kuja. Haya ni maombi sasa kwa yule anayesikia, nataka nifanye kazi ya Mungu, nimtumikie Mungu kwa namna hii au ile, lakini nahitaji maombi. Taimba halafu anza kutembea polepole, baadaye tutakwenda kuomba maombi. Mungu achilie neema juu yako. Mungu achilie mafuta juu yako. Mungu aachilie mamlaka juu yako. Mungu awabariki mnaokuja. Wanawake na wanaume, vijana kwa watu wazima. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Baki kule haina shida, lakini hawa wamesikia, twende madhabahuni sasa, na yenyewe ni sawa. Hata wewe uliyebaki kule ni sawa. Ajenda yetu tuwalete watu kwa Yesu. Bwana ametubariki, ametujaza na Roho wake, ametujaza na ujasiri, tukamtangaza Yesu. Kila mshirika aje na mtu mmoja asiyeokoka kwa Yesu mpaka mwisho wa mwaka huu. Inawezekana. Tena anaweza sio mtu mmoja. Utakapofaulu mtu mmoja, utakuwa umefungua mlango wa kuwa mtumishi wa kuwaleta watu wengi, wanaume na wanawake. Waka inaanza na huyu. Utakapoona huyo wa kwanza umemleta, kiu itakuwekwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na chemchemi kuwaleta wengine kwa Yesu. Tuinue mikono yetu wote sasa, hata kule nyuma, maana najua hakuna mtu ambaye hataki kumwambia mtu habari za Yesu. Kama yupo hapa atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Najua sisi sote tutaomba kwa hapa, tutaomba na wale ambao mko kule nyuma. Ajenda yetu ni moja: Bwana tujaze tena, achilia mafuta yako tena, achilia vipawa vyako, tukatumike katika, tukatoke huko huko kwenye utumishi huu. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ambaye ulisema ufanye kazi yako kungali mchana. Usiku unakuja hatutaweza kufanya kazi yako, lakini sasa hivi neema umeachilia juu ya maisha yetu, tu wazima, tuna afya, umetubariki. Tunataka kuitika kutumikia wewe Yesu kwa namna mbalimbali, kila mmoja jinsi ulivyomjalia. Naomba katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, gusa maisha ya watoto wako hawa, achilia neema yako, achilia upako wako na mafuta yako ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yao, wakatumike katika viwango vya juu, wakatumike katika mamlaka yako, wakakutana na nguvu zote za yule adui, na kwa sababu wewe umewavika uwezo, watakuwa.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wote walioinua mikono hapa na kanisa lote kwa ujumla, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tusaidie tuitende kazi yako kungali mchana, tuwafikie wenye dhambi kungali mchana. Achilia ujasiri, achilia neema yako kwa kila mmoja, ili Bwana ndugu zetu ambao hawajakujua wewe wakujue wewe kupitia ushuhuda wetu, wakujue wewe kupitia maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna wengine watakutana na vizuizi, watakutana na vikwazo. Tunakuja kinyume na kila aina ya vikwazo na kila aina ya vita itakayoinuka, changamoto yoyote itakayoinuka, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ikanyamaze kimya. Na Bwana atusaidie sote kama kanisa, walioko madhabahuni na walioko kule nyuma, tukaitende kazi yako katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umesikia na utatenda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Shangilia Yesu. Asante watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Tuketi. Asante sana. Asante praise pia, Mungu awabariki.